Mwenzenu mimi napata ushungu mkubwa nzima, naogopa ndudu. Ai wewe moyo wangu.
Jamani, samahani sana. Yaani mtu raha jipe mwenyewe kutoja kupewa. Mimi kwa raha zangu nimesema Yanga wewe unaumia na nini? Yanga oye! Umia.
Kwa masikitiko makubwa sana, tasnia ya filamu nchini Tanzania imeweza kutoa taarifa kwa aliyekuwa mwigizaji ambaye wengi wetu tumemfahamu kupitia uigizaji wake katika filamu mbalimbali za ucheshi, I mean za kuchekesha na vitu kama hivyo hapo, lakini wengi tumemfahamu zaidi kwenye tamthilia au series ambayo ilikuwa ikiruka pale Azam kwenye channel ya sinema zetu, wengi ambao tunaifahamu kama Zahanati ya Kijiji. Wengi tunamfahamu mama huyu kama Bi Ubwa. So Bi Ubwa amefariki dunia siku ya leo, na taarifa hizo zimeweza kutolewa na aliyekuwa director wa filamu au tamthilia ya Zahanati ya Kijiji. So amethibitisha taarifa hizo na kusema kweli Bi Ubwa amefariki, lakini chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. So watu bado hatufahamu nini ambacho kimetokea, pengine labda alikuwa anaumwa au kulikuwa kuna tatizo lolote kwenye upande wa afya yake, halijawekwa wazi. Lakini taarifa hizo zimetolewa na mtoto wake mwenyewe Bi Ubwa, amempa taarifa director na yeye director ameliweka wazi hili. Na tena tumeona namna ambavyo waigizaji wenzake ambao alikuwa akifanya nao kazi akiwemo Cholo Kobisi ameweza kuposti, lakini pia Abdul director ameweza kuposti, lakini na watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi na marehemu Bi Ubwa wameweza kuposti taarifa za kifo chake. Kwa hiyo leo ni siku mbaya sana nchini Tanzania kupokea misiba miwili. Msiba wa kwanza mtangazaji kutoka Clouds Media Group ambaye wengi tunafahamu kama Gardner, lakini msiba huu mwingine umetokea muda huu si mrefu, ni msiba wa mwigizaji ambaye anafahamika kama Bi Ubwa. Tumeona wasanii wengi wameendelea kutoa salamu zao za rambirambi kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona namna ambavyo kila mtu ameelezea namna ambavyo alikuwa na ukaribu na marehemu na namna ambavyo walikuwa wakifanya kazi kwa umoja, kushirikiana na vitu kama hivyo hapo. So kuna mambo mengi sana ambayo sisi bado hatujafahamu kuhusu kifo hiki cha Bi Ubwa. Mimi nikuombe tu uendelee kusubscribe ili uweze kubaki na sisi ili tuweze kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu taarifa za kifo cha mwigizaji huyu ambaye anafahamika kama Bi Ubwa. Nikuombe tu subscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea hapa hapa ndani ya Cliff Media.